Tunda ameamua kumuumbua YoungD, lakini na yeye mwenyewe pia kutokana na KIKI ambayo walipanga kuitengeneza. Sasa Ijumaa hii kuna video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni ikimuonesha Tunda na YoungD wamekaa mkao tu wa kama mtu na mpenzi wake, na ukitazama hiyo video of course unaweza ukadhani kabisa kwamba ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, lakini kile ambacho kilikuwa kinaonekana si cha kweli, ni maigizo tu ama ni swala la KIKI. Na hiyo video by the way sitaweza kuiweka hapa kutokana na taratibu mbalimbali za kimaadili, lakini ni video ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni na YoungD ndiye ambaye aliiposti. Sasa baada ya muda watu wengi wakaanza sasa kumkejeli WHOZU, kwa sababu unafahamu WHOZU aliingia kwenye mahusiano na Tunda, na mahusiano yao yalikuwa yanaonekana ni mahusiano yako strong sana, yana nguvu sana, na mpaka Tunda mwenyewe akadiriki kuandika mtandaoni kwamba WHOZU ndiye mwanaume wa maisha yake, hafikirii kama atakuja kuachana naye. So hii ikafanya sasa watu waanze kumwattack WHOZU, kumkejeli kwamba YoungD ameweza kumrejesha Tunda, kwa sababu unafahamu kabla ya WHOZU kuingia kwenye mahusiano na Tunda, Tunda alishawahi kuwa na mahusiano vile vile na YoungD. Na baada sasa ya kuwa hizi kejeli zimekuwa nyingi sana huko, watu wakimcheka ama kumsema vibaya WHOZU, Tunda ameingiwa na moyo wa huruma, huruma ambayo imemfanya sasa aharibu ule mpango ambao waliutengeneza yeye na YoungD. Na alichokifanya, ameshare picha ya WHOZU kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, naomba niweke sawa hili swala ili nilale na amani. Kwanza kabisa ifahamike, mimi sina mahusiano na YoungD, na kinachoendelea kwenye mitandao ni kitu ambacho nakifahamu, lakini haijawa kama makubaliano yetu yalivyokuwa, hivyo sina budi kuweka sawa hili jambo. Mimi na YoungD tuliingia makubaliano ya kufanya video na KIKI ili atoe EP yake ambayo tayari ameshaiandaa, na clip aliyoiposti ni moja ya kipande ambacho kipo kwenye video yake aliyoishuti. The point is, nimeona niandike maana hii KIKI sijui niseme KIKI au niseme video kama inamtafuna sana WHOZU ambaye hahusiki na chochote wala hastahili haya yanayoendelea. Nimeamua kuvunja masharti ya mkataba ili nipate amani ya moyo wangu. Kwa hiyo kama mtaendelea na hizi attention zenu za kutoa EP endeleeni, na kama mtaacha kutoa video tuliyoshuti kwa sababu nimeshasema acheni tu pia, na siwezi kuendelea kumuona WHOZU aonekane mjinga kwa KIKI hii, kwa sababu hakulipwa hii hela ya KIKI wala haimhusu. Asanteni, nimemaliza. Nilipokosea nisamehewe, mimi ni binadamu sijakamilika. Sasa Tunda hapa anasema kwamba hiyo video ambayo inasambaa mtandaoni ni KIKI ambayo walipanga kuitengeneza yeye na YoungD, na lengo la kutaka kutengeneza hiyo KIKI ionekane kuwa wamerudi kwenye mahusiano, wanapendana na nini, ni tu kupata attention, kwa sababu YoungD anajiandaa kutoa EP yake. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza mazingira tu ili waweze kupata hiyo attention ya watu, watu wawazingatie sana, na mwisho siku YoungD swala lake la kutoa EP liweze kufanikiwa zaidi. Na inaonekana wamekubaliana kwa malipo, ndio maana hapa Tunda anasema kwamba amevunja mkataba na anasema kwamba yeye ndo ambaye amepata hiyo hela. That's why ameona kuwa hii KIKI kama inamuathiri WHOZU, watu wanamtukana ama kumshambulia sana WHOZU. Kwa hiyo ameona kwa sababu WHOZU naye hajalipwa chochote kwenye hii KIKI ambayo wameandaa ama wamepanga kuitengeneza, ameona tu aweke mambo hadharani kwa kuongea ukweli ili mambo haya yaishi, yasiendelee kusambaa huko mtandaoni, kwa sababu ameona hii KIKI ni kama ina backfire hivi, inarudi katika njia nyingine ambayo sio nzuri. Inashangaza kuona kwamba wasanii wetu bado wapo katika utaratibu wa kutegemea kufanya KIKI ili kazi zao ziende. Ni kitu ambacho kwa kweli kinakuwa kinaleta ukakasi fulani hivi. Sometimes unajua hata kama ni KIKI basi iwe smart kidogo, unajua sio vitu ambavyo vya kuzoeleka tu. Mtu hata akikaa akiona ama akitazama anajua kabisa hili sio jambo la kweli. Hii ndio inapelekea vitu vingi sana vya wasanii visionekana kama ni vitu ambavyo vinafanyika kweli kutokana na matukio kama haya ambayo yanatengenezwa. And of course Tunda mwenyewe ameamua kuweka wazi hili, ni kama amemwaga mboga, ameweka vitu hadharani kwa kumuonea huruma WHOZU, huruma ambayo anaweza kusema imesababisha povu zito sana kwake na YoungD, kwa sababu nilikuwa napitia kwenye comments hapa ambazo watu wameweka kwenye hii post yake, wengi wanawatukana wakiona kwamba mbona mnatufanyia michezo ya kitoto, mnatuaminisha kwamba mmerudiana, mpost hizo video mnasambaza mtandaoni, kumbe ilikuwa tu ni KIKI. Na lengo la kufanya hii KIKI ni tu kutengeneza mazingira ya kutoa EP ya YoungD ambayo tayari imekwisha rekodiwa na inaonekana kuna video ambayo wameshaifanya, moja ya videos ambazo zipo kwenye EP hiyo ya YoungD, na Tunda ameonekana humo ndani kama video vixen kutokana na haya maelezo ambayo ameandika haya mwenyewe. So asilimia kubwa ya comments hapa za mashabiki, wengi wamekasirika na wengi wamekuwa wanatoa povu Zito sana. Anyway, ni kuangalizia tu baadhi ya comment. Kwa mfano huyo ameandika, hii ndo inashangaza sana, kwa nini wasanii wa Tanzania kila siku mnaendelea kuishi kwa kuamini mazingira ya KIKI? Hivi nguvu ya mashabiki wenu mnaona haitoshi mpaka mwanze kudanganya vitu kama hivi? Ni aibu kubwa sana. Mwingine ameandika kwamba hapa ndo naamini kuwa vipaji vimeshakwisha hapa Tanzania, waliobaki navyo ni wachache sana na ndo hawa ambao wanaendelea kusurvive mpaka leo. Kweli mziki umewashinda mpaka mnaanza kutengeneza KIKI kama hizi. I'm so disappointed. Mwingine akaandika hivi mpaka lini haya mambo yataendelea? Kuna muda itatokea mtu amepata matatizo ya kweli, tutaamini ni KIKI. Msipoacha ama kujirekebisha na hii tabia itawagharimu. Mwingine akaandika, haiwezekani namna hii, wasanii mnakuwa mnaendekeza vitu vya ajabu. Kwa nini mtengeneze KIKI? Kuna haja gani? YoungD ni msanii mzuri sana, alikuwa na haja gani ya kutumia nguvu kama hii? Kwani media hazitoshi? Mwingine ameandika, asante kwa kusema ukweli, lakini hii imefanya nisiwaheshimu tena wewe na YoungD. Kwani yote haya mmeona hayatoshi mpaka mwanze kutuletea KIKI kama hizi? Anyway, so ni hasira za mashabiki ambao wana pita kwenye hii post ya Tunda waki comment kumshambulia kutokana na hiki ambacho amekiweka wazi. Unafahamu, lakini kile ambacho kilitokea kipindi kile YoungD akishare video kwenye akaunti yake ya Instagram ikionyesha simu yake iPhone 11 imevunjwa vibaya, na mwisho wa siku alifanya interview Wasafi pale akaeleza kwamba aliyoivunja hiyo simu ni WHOZU, na WHOZU alivunja simu baada ya kuwakuta YoungD na Tunda wakiwa pamoja. Na YoungD alionekana ni mtu fulani ambaye ana brag hivi ama anatamba kuonekana kwamba kamrudisha Tunda wako naye. So WHOZU ni kama mtoto fulani mdogo hivi atulie, unaona. Na hata ukiangalia kile ambacho alikiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, maelezo yake yanaonyesha kwamba anamchukulia WHOZU kama ni msanii mdogo. Of course WHOZU ni mdogo kwa YoungD katika umri wa muziki, unaona. Na akamalizia kwa kuandika kwamba WHOZU ni msanii mzuri, usilazimishe vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu walishaanza kutengeneza hiyo picha tangu ile drama ilivyotokea kuvunjiana simu na WHOZU, wakaamini kwamba pengine kweli Tunda na YoungD wamerudiana. So na wao wakaamua kutake advantage na kutengeneza hii video ambayo wanaonesha wakiwa wamekaa pozi fulani hivi za mtu na mpenziwe ama mtu na mpenzi wake, lakini kumbe sio. Haya yote yalikuwa ni KIKI tu ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya biashara ya muziki, na muziki wenyewe ndio hiyo extended playlist ya YoungD ambayo anapanga kuitoa hivi karibuni. Anyway, let's wait and see, tuone nini ambacho kitakuja baada ya hii KIKI yao sasa, kwa sababu Tunda anasema kama wao wataendelea kutembea na hii attention kwa maana ya YoungD na timu yake, basi waendelee, ila yeye ameshamwaga mboga, ameweka mambo hadharani kuwa haya yote yalikuwa yanaendelea mtandaoni yalikuwa yamepangwa tu. So sijui kama YoungD ataendelea na mkakati wa kuitoa hiyo EP, kwa sababu tayari imeshaingia doa kwa hii KIKI ambayo imeweza kuvuja ama kujulikana. Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.